Kwa sababu amekuja kwangu mimi, mfano mtu amekuja kuposa, nikamuozesha binti yangu, akishamuoa, anamuoa, wanatoka kwenye ndoa. Siku hizi kuna usafiri wa magari, mfano wamepanda bodaboda, wamepanda gari, wanapita kona hii, mlima huu, gari mpata ajali. Gari ikishapinduka, kafa nani? Kafa bibi harusi. Bibi harusi kafariki. Kafariki bibi harusi, ina maana tayari bwana harusi ana uhalali wa kumrithi mkewe. Hata bibi harusi mwenyewe hajafika nyumbani kwa mumewe, tayari kurithiana kumeshathibitika tayari. Bibi harusi mwenyewe ana mashamba alirithi kutoka kwa mama yake, alirithi kutoka kwa baba yake. Ana nyumba ile ya ghorofa 5 pale, ameirithi kutoka kwa mama yake, ameirithi kutoka kwa baba yake. Thamani ya nyumba ni shilingi ngapi? Bilioni 1. Tayari mume huyu anatakiwa arithi milioni 500 kwa ndoa ambayo hata bibi harusi mwenyewe hajafika nyumbani kwa mumewe. Hapa mtihani ndio nikasema sio nyinyi tu, hata sisi. Hapo ina maana aliyekufa tayari yeshafika akhera, bibi harusi. Mtihani katuachia sisi huko nyuma. Je, tuna utayari wa kumpa milioni 500 huyu bwana harusi huyu ambaye tunamuita mkwe wetu aliyekuja kuozeshwa saa 7 hii, saa 9 kafa? Huu ni mtihani wallahi, umetoka kwa Allah. Tusipokuwa makini tutaangukia pua hapa. Haya yazingatiwe.